Hapa ni mwendo wa kuvamia tu. Dapoisone kama kawa.
Eh bwana, niaje? Shokali.
Vipi?
Wanyama ni mwingi sana.
Tumeamua kuvamia chimbo.
Naona surprise.
Alafu hujafunga kitambaa, sisi tukija mnatufunga kama marehemu.
Ah, unajua sisi tumeshazoea. Amua kufanya fanya kama unavyotaka.
Mambo vipi leo?
Mungu atusaidie sana.
Tano hizo.
Hii hapa ndugu yangu.
Niambie.
Fresh.
Mambo yanaendaje?
Mungu atusaidie sana.
Bwana, tuko tunakuja kuangalia joto la uzinduzi wa mwenzetu hapa B Alone. Vipi joto huku?
Au kama kawaida watu wanaelewa, kama saizi unasikiliza matangazo pia kwenye medium, tunaona mambo yanawaka moto.
Kama kawaida.
Tunaangalia.
Vipi wewe, hebu tuambie, mshikaji ameamua kuja kivingine kama vile amerudi kwenye game. Wewe unategemea nini kutoka kwa msanii mwenzio?
Anategemea makubwa kwa sababu saizi Njombe kumewaka moto, kumewaka moto sana. Kwa hiyo unategemea makubwa kutoka kwake.
Okay, umejiandaje kuipokea albamu ya mwenzio? Wewe tumempokea kwako juzi.
Ah, mimi nimejiandaa vizuri kwa sababu hiyo siku lazima nifike na nifanye jambo. Tufanye jambo tuangalie itakuwaje pale yani.
Ah, ina noma. Huko kazini labda nataka nipige story na mwingine ambaye pia ni mhuduma. Dada, mbona umekimbia? Njoo tupige story kidogo. Dada amekimbia jamani, amesema hajazoea hivi vitu. Bwana, kwa kifupi ni kwamba leo tumevamia kambi ya stendi mpya. Tunataka kuangalia joto la uzinduzi wa B Alone unaendaje, lakini kubwa zaidi tuko kwa ajili ya kuongea na wadau wawili watatu, tuone maandalizi yao pia yanakuwaje. Ungana nasi timu nzima kutoka Asili Yetu TV. Naitwa Mzee wa Tatu, nyuma ya kamera tuko naye Uncle G. Twende pamoja mpaka bwana. Bado tupo katika eneo la stendi mpya kuhakikisha kwamba tunakutana na wadau, lakini kubwa zaidi ni lile lile kuangalia joto la uzinduzi wa kwake B Alone. Mkutano mwamba hapa. Nakweje mwana?
Shwari.
Ongea mwana, vipi?
Eh bwana, mimi kwa jina naitwa Geoffrey Kaogo, natokea Njombe Town. Kiukweli B Alone kwa saizi amerudi kwa muonekano mwingine tofauti na ule wa mwanzo.
Yeah.
Ule wa mwanzo tunasema alitokea, alikubalika, lakini sio kama saizi. Saizi amekuja kwa nguvu mpya. Hiki ni kizazi kipya na anaimba ngoma ambazo zinakubalika. Sisi wana Njombe, huyu ni mtoto wa nyumbani, tunamkubali mia mia. Tunamwambia hivi, B Alone, pambana mpaka mwisho, mpaka pumzi ya mwisho. Itakapokata pumzi, hapo naamini kwamba mafanikio imeshindikana.
Ah, okay. Asante sana. Bwana, inakuwaje?
Shwari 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 shwari.
Uko poa?
Ah, mimi amenifurahisha sana.
Niambie mka.
Mimi amenifurahisha sana huyu mdogo wangu.
Bwana, jitambulishe kwa faida tu ya mtazamaji pale.
Mimi naitwa Fengwa bwana, maarufu jina langu naitwa Fengwa.
Mkali wa hapa pa kitacha cha stendi hapa.
Terminal. Njombe Terminal, Njombe Terminal.
Nipe habari sasa, B Alone unampokeaje kwa ujio wake mpya huo?
Ah, kama kawaida mdogo wetu inabidi tumpokee kwa sababu ni mtoto wa maskani. Lazima tumpokee katika mazingira sahihi na vitu anavyovifanya tumeviona, basi ajitahidi kupambana.
Kesho kutwa anazindua album, tunakuwa pamoja milimani pale au inakuwaje?
Haina shida, sisi tunaweza kwenda kumsupport mdogo wetu.
Yeah.
Tunaenda kumsupport mdogo wetu. Tunaenda kumsupport katika vigezo vya kumwangalia kasi yake aliyokuja nayo tena saizi.
Asante sana. Asante. Mimi poa.
Maana kasi ya nyuma tulikuwa tunaifahamu.
Mimi nashukuru sana mkuu.
Haina shida.
Poa.
Sisi tunamappreciate mwanangu. Kwanza mimi mwenyewe kesho yani. Ni lini album?
Jumamosi tarehe
Jumamosi naondoka na kijiji changu hapa, tutakuwa watu kama 50 hivi.
nakuja kumsupport.
Tunaenda kumsupport mshikaji eh.
Lakini kipi tutegemee kwake?
Unajua Njombe bado imelala na nini? Tunataka Njombe iwe kwenye mapu. Hatuwasikii, tunataka tusikie zaidi yani.
Watu wakilishe.
Mimi na appreciate sana eh.
Si ndio bwana?
Sana mwana endelee kufanya kazi, afanye kazi zaidi na zaidi.
Asante sana.
Tunahitaji kuona zaidi yani.
Tunaomba ujitambulishe basi kwa faida tu.
Mimi naitwa Bobu.
Bobo, mkali wa hapa Terminal.
Yes. Ya hapa Terminal mzee.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Asante sana. Bwana, niko na wakali wa Terminal hapa ndani ya Njombe Tanzania, lakini kubwa zaidi ni joto la kwake B Alone kuelekea kwenye uzinduzi wa kwake album bora kabisa inakwenda kwa jina la jina gani? Utakwenda kuisoma hapo baadaye, lakini kubwa zaidi tunataka tuchonge kwanza na watu. Album bora kabisa, nyimbo 15. Jumamosi tarehe 7 mwezi wa 12 2024.